Moja kwa moja kutoka Washington DC, Marekani. Hii ni Duniani Leo, habari za idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Jina langu ni Kenneth Bwire. Tuanze na vidokezo. Wanaharakati nchini Kenya wanataka serikali kukomesha mauaji ya kiholela yanayodaiwa kutekelezwa na vyombo vya usalama. Na viongozi wa Ethiopia na Eritrea wafanya mkutano wa kihistoria na kuahidi kurudisha mahusiano mema. Viongozi wa Ethiopia na Eritrea wamechukua hatua ya kipekee kutangaza kuanzisha upya kwa uhusiano kati ya nchi zao mbili baada ya miaka 20 ya uhasama kwa kufungua tena ofisi zao za ubalozi. Uamuzi huo ulitangazwa wakati wa mkutano wa kwanza kati ya viongozi wa nchi hizo mbili mjini Asmara tangu kumalizika kwa vita zaidi ya miaka 20 iliyopita. Abdu Shakur Abud anaripoti zaidi.
Ni kwa furaha, shangwe na nderemo jinsi waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alivyopokelewa mjini Asmara, Eritrea jana, mwenzake Isaias Afwerki pamoja na wananchi wa nchi hiyo, akianza ziara ambayo haijawahi kufanyika kati ya viongozi wa nchi hizo mbili. Viongozi hao walikumbatiana na kufurahia ngoma za kienyeji wakati wa dhifa ya kitaifa jana usiku, na mara moja kutangaza kwamba watafungua mawasiliano ya simu yaliyositishwa zaidi ya miaka 20 iliyopita kati ya nchi hizo. Na Ethiopia ambayo ni nchi isiyopakana na bahari hivi sasa itaweza tena kutumia bandari za Eritrea. Rais Afwerki alimpongeza Dr. Abiy kwa kuwaunganisha tena pamoja watu wa nchi hizi mbili ambao ni ndugu kutokana na mageuzi yake ya kipekee.
ወሰዶ ሕርያ ቀሊል ሕርያ ኣይኮነን።
Hisia aliyoleta Dr. Abiy haielezeki. Kwa hakika furaha na hisia watu walionyesha hii leo ni ushahidi kamili kwamba nafasi zimefunguka kwetu sisi, na ni matumaini tutazitumia vizuri, kwani tumepoteza mengi kabisa kwa zaidi ya miaka 25.
Abiy kwa upande wake alitangaza kwamba shirika la ndege la Ethiopia litaanza tena safari zake huko Eritrea na kusema ukuta uliojengwa dhidi ya matakwa ya watu wao na kubaki kwa zaidi ya miaka 20 utavunjwa.
ድማ ወዲ ዓፈይ ክቡራት ህዝብታት ኢትዮጵያን ኤርትራን።
Ikiwa kuna amani kati ya Eritrea na Ethiopia, kanda ya pembe mwa Afrika itakuwa kanda ya amani na maendeleo. Watu wetu waliotawanyika kama wakimbizi kote duniani wataweza kurudi kwa heshima. Raia wetu hawatouzwa tena na kubadilishwa kama bidhaa.
Matukio haya yote yasiyotazamiwa na kufanyika kwa ghafla yanatokana na juhudi za amani za waziri mkuu mpya mpendwa wa mageuzi wa Ethiopia Abiy Ahmed. Wakati alipokuwa anaapishwa mwezi Aprili, aliahidi kwamba ataleta mageuzi ya kidemokrasia nchini mwake. Mara tu baada ya kuapishwa, alichukua hatua za kipekee za mageuzi ndani ya nchi, ikiwa ni pamoja na kuachia huru wafungwa wa kisiasa na waandishi wa habari na kuitisha mkutano mkubwa wa amani kwenye uwanja mkubwa wa Addis Ababa ambao haujawahi kufanyika. Kulitokea mlipuko wa bomu na watu 130 walijeruhiwa na wawili kuuawa. Alishangaza dunia tena alipotangaza mapema mwezi Juni kwamba atakubaliana na uamuzi wa Umoja Mataifa juu ya mpaka kati ya nchi yake na Eritrea na kutekeleza makubaliano ya Algiers yaliyomaliza vita vya miaka mingi kati ya mataifa hayo mawili. Eritrea ilijinyakulia uhuru kutoka Ethiopia mwaka 1993. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Jijini Nairobi, wanaharakati wanaishinikiza serikali ya Kenya kukomesha mauaji ya kiholela yanayodaiwa kutekelezwa na idara ya usalama. Wanaharakati hao wamefanya mkutano kama sehemu ya kuadhimisha siku ya Sabasaba, kumbukumbu ya watu waliouawa miaka 28 iliyopita mnamo mwaka 1990 katika harakati za kupigania utawala bora nchini Kenya. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka mitaa duni ya Mathare, Dandora, Kayole, Kamkunji na eneo la Githurai hapa jijini Nairobi, kwa ushirikiano na wanaharakati wengine, wanaendelea kushutumu idara ya usalama nchini Kenya kwa madai ya mauaji ya kiholela dhidi ya vijana kutoka mitaani.
Tukiungana na sauti moja, tuzungumze pamoja, tuseme kwamba wacheni kuwa vijana. Wataacha wale ambao wanaoa tunawajua.
Tunaomba serikali wacha kuua vijana wetu.
Wanaharakati hao walikusanyika katika uwanja wa Kamukunji pamoja na familia zilizopoteza wapendwa wao wakati wa uchaguzi, maandamano na waliouawa mitaani, huku wakiwa wamebeba mabango ya kuelezea hisia zao dhidi ya idara ya usalama. Ni mkutano pia uliohudhuriwa na mwakilishi wa kina mama jijini Nairobi Esther Passaris na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga na watetezi wengine wa haki, na kusisitiza kuwa idara ya usalama inafaa kuwashika washukiwa kama wanavyofanya kwa washukiwa ufisadi badala ya kuwaua vijana hasa mitaani.
Kuna state ya hopelessness Kenya yetu, na vijana wanataka kazi, vijana wanataka kuinuka na kuendesha maisha zao, lakini tunawavuruga sana.
Japo wanaharakati hao wanahisi huenda kukawa na mabadiliko katika idara ya usalama, wengi wao wanapendekeza ni vyema idara inayoangazia utendakazi wa polisi nchini Kenya IPOA kupelekwa katika mitaa duni ili kufuatilia matatizo ya vijana mitaani na kutoa suluhu jinsi maafisa wa usalama watakavyofanya kazi na vijana.
Kulingana na vile ambavyo wananchi wangetaka, lakini wameweka msingi muhimu, msingi wa kutoa sauti kuu kusema kwamba maafisa wa polisi lazima wafuate sheria. Kwa hivyo tunawahimiza hawa maafisa wa IPOA waweze kutia bidii kuona kwamba sasa wamefanya uchunguzi kwa haraka zaidi kulingana na vile wananchi wangetaka.
Wanaharakati hao walikuwa wamechapisha majina waliouawa mikononi mwa maafisa wa usalama tangu miaka 90, ikiwa ni fursa ya kipekee kwa raia kusoma na kupata historia ya kina nani waliouawa.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameelezea mazungumzo yake na maafisa wa Korea Kaskazini kuwa yenye manufaa. Alikutana na washirika wenzake wa Japan na Korea Kusini huko Tokyo Jumapili kabla ya kuelekea Vietnam. Baada ya Asia, Pompeo atazuru nchi za Jumuiya ya Kiarabu Emirates kabla ya kwenda Ubelgiji ambapo atakutana na rais wa Marekani Donald Trump kwenye mkutano wa NATO huko Brussels. Hofu dhidi ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Malawi inazidi kushamiri tena baada ya mauaji ya kijana mmoja kwenye jimbo la Machinga. Kasisi na afisa mmoja wa polisi walikuwa ni miongoni mwa wale waliokamatwa kwa kuhusika na mauaji hayo. Sasa hofu imetanda kwamba hakuna anayeweza kuaminika katika jamii ya albino ambao viungo vyao vinatafutwa ili kutumika katika imani za kishirikina. Mahakama ya kijeshi ya Israel imemkuta na hatia mwanamke mmoja kutoka Uturuki kwa kupitisha kinyume cha sheria fedha katika kundi la kigaidi. Mawakala wa Israel wanasema Ebru Ozkan anatuhumiwa kwa kutishia usalama wa taifa na kujihusisha na kundi la kigaidi. Haikueleza ni kundi gani, lakini magazeti ya Israel yanaripoti kuwa ni kundi la Hamas. Wakili wake ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Ozkan alikataliwa kuwa na wakili wakati mwingi alipokuwa jela na polisi hawakumhoji huko Uturuki, hivyo kuzusha maswali mengi ni kwa nini. Na jaji mmoja huko Myanmar ameamua leo Jumatatu kwamba waandishi wa habari wawili wa shirika la kimataifa la Reuters watafika mahakamani kujibu mashtaka ya kuvunja sheria za siri za nchi baada ya kuripoti mzozo wa Rohingya. Wa Lone mwenye umri wa miaka 32 na Kyaw Soe Oo mwenye umri wa miaka 28 wanashikiliwa katika jela tangu walipokamatwa mwezi Desemba na wanashutumiwa pia kwa kuvujisha habari muhimu kufuatia operesheni za kijeshi kwenye jimbo la Rakhine lililokumbwa na ghasia linalokaliwa na Waislamu wachache wa Rohingya.
Tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo hali ya utulivu imerejea katika mji wa Beni baada ya mashambulizi ya waasi wa Allied Democratic Forces ADF yaliyotokea mwishoni mwa wiki siku ya Jumamosi usiku, huku raia wakipongeza jeshi la nchi kwa kuzuia mashambulizi kutoka kwa waasi. Kutoka Beni anaripoti Austere Malivika.
Hapa tukiwa eneo la Buhili pembezoni mwa mji wa Beni, tunafika hapa baada ya mashambulizi ya waasi wanaoshukiwa kuwa ADF, na hapa waliacha vitu vyao pamoja na chakula, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likiendelea na doria, ila raia waelezea kilichowapata na wengine kupongeza kazi za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutwangana na waasi bila watu kuuliwa.
Jeshi la Kongo kwa leo limefanya kazi sana.
Kwa sababu hakuna hata civil mmoja alikufa, ila barebele walibeba njo vitu vya watu, kaunga, maragi, batterie, panneau ndio balienda naye. Mais askari yetu ilitumika sana leo.
Msemaji wa jeshi eneo hili asema kwamba jeshi la Kongo lakabiliana na ugaidi.
L'opinion doit savoir que le terrorisme,
Watu wapashwa fahamu kwamba ugaidi ni tatizo la kimataifa, ni tatizo kwa jeshi lote duniani, lakini kulingana na operation tunaendelea kudhibiti hali ya mambo. Katika ushirikiano wa raia tutafikia mwisho kwa hali hii.
ensemble, nous allons faire quelque chose et nous allons.
Gari za Umoja wa Mataifa zilishambuliwa kwa risasi zote nne, ikiwemo mbili za askari kutoka Tanzania, moja kutoka nje ya Malawi na nyingine kutoka Nepal. Katika operation hizi za usiku dhidi ya ADF, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lashirikiana na MONUSCO.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC hivi sasa linaendelea na doria katika maeneo mbalimbali ambayo yalishambuliwa na waasi wa ADF, na hapa tuko katika maeneo ya Bel Air ambako jeshi la Kongo limetwangana kwa saa za usiku.
Idi Ligongo anakuletea habari za michezo. Idi.
Shukrani kabisa Kenneth Bwire. Ni kwamba uvumilivu unawashinda mashabiki wa klabu ya Juventus ya Italia kuhusu tetesi za uhamisho wa mshambuliaji wa Ureno na Real Madrid Cristiano Ronaldo. Mashabiki hao wanaamini kwamba kuja kwa Ronaldo ambaye amefunga magoli 4 katika michuano ya kombe la dunia kutaongeza nguvu kubwa kwa klabu yao. Hayo yakiendelea, sehemu atakayoishi Ronaldo nayo imekuwa mjadala mkubwa. Magazeti ya Italia yanaandika kwamba kuna uwezekano nyota huyo akaishi katika mtaa wa kifahari wa San Vito katika eneo la Revigliasco. Ronaldo alijiunga na Real Madrid kutokea Manchester United mwaka 2008 kwa ada ya uhamisho iliyovunja rekodi wakati huo ya dola milioni 106. Anashikilia rekodi ya ufungaji bora wa klabu hiyo wa kipindi chote akiwa na magoli 451. Maelfu ya mashabiki wa Russia walikusanyika mjini Moscow kushangilia timu yao baada ya kutolewa kwa mbinde na Croatia kupitia penalty. Licha ya kutolewa katika hatua ya robo fainali, mashabiki wa Russia wameelezea kujisikia fahari kwa kile kilichofanywa na timu yao. Wengi wao hawaamini kama Russia imefungwa katika michuano hiyo, zaidi ya kutolewa kwa matuta ambayo wengi wanasema ni bahati nasibu. Wakiwa wenye furaha, wachezaji na kocha wao walifika mbele ya mashabiki katika stage na kutoa shukrani zao kwa kushangilia. Russia ilitolewa na Croatia katika moja ya mechi zilizokuwa na ushindani mkubwa. Mpaka dakika 90 zinamalizika, timu zote zilifungana kwa goli 1-1. Katika dakika ya nyongeza matokeo yalikuwa 2-2 kabla ya kupigiana penalty. Na tukiangalia nusu fainali ya kombe la dunia ambayo inaendelea hapo kesho kwa kuzikutanisha timu za Ubelgiji na Ufaransa. Timu ya Ubelgiji ilifanya mazoezi leo Jumatatu kwenye kambi yao iliyo karibu na jiji la Moscow kabla ya kuelekea mjini St Petersburg utakapopigwa mtanange huo. Ubelgiji ilifanikiwa kufika hatua hiyo kwa kuifunga timu kongwe ya Brazil kwa magoli 2-1. Timu hiyo inajivunia kuwa na wachezaji kama Eden Hazard, Romelu Lukaku na Kevin De Bruyne. Kwa upande wa Ufaransa yenyewe imeendelea na mazoezi leo hii. Ufaransa imeweka wazi kwamba Ubelgiji ipo katika nafasi nzuri kwa kuwa na mshambuliaji wa zamani wa Ufaransa Thierry Henry katika benchi la ufundi ambaye alitoa ubingwa wa dunia mwaka 1998. Kesho inaingia uwanjani ikiamini silaha kubwa ya maangamizi atakuwa mshambuliaji kinda Kylian Mbappe. Basi kwa leo ni hayo tu katika habari za michezo, nirejee kwako Kenneth Bwire.
Asante Idi kutoka Washington DC na kutakia usiku mwema mtazamaji. Mimi ni Kenneth Bwire.